Kama kuna mgonjwa ndani ya nyumba ukamwona anatembea tembea, mgonjwa anakuwa sio rahisi kupona kwa haraka, kwa sababu ni mtu wa kupuliza. Kama ni ugonjwa, ina maana anauchochea. Na kama akadhihiri pia wakati wa matatizo, ugomvi ndani ya familia, nini na nini, unamwona anapita pita, anakimbia na nini, katika mazingira ya aina hiyo anapulizia ugomvi uendelee. Kwanza kukuta jambo lilikuwa dogo, lakini aliishi. Kitu ilikuwa tu cha kusema ah, basi ameisha, lakini unamuona mwenzako kila ukisema yeye anazidi kununa. Ukisema samahani, badala ya kukusamehe yeye ndiye anazidi kukasirika zaidi. Ambaye samahani ilikuwa ipoze au pole ilikuwa mpoze, inamkasirisha zaidi. Hujawahi kuona vile? Unaomba samahani ndio mwenzako anapambisha zaidi, anapamba zaidi, asili na mjaa. Sasa kuna bishara hizi wataalamu wanatuambia, na riwaya ziko zinazungumza kuhusu mjusi. Ukimuona ndani ya nyumba katika mazingira ya aina hiyo, kama amekunjaje mguu, mkia na mguu wake ameuwekaje, au kichwa amekikunjaje na kulia, kuna kama amekinyanyua. Wataalamu wanayajua zaidi. Sijui kama wanajua kweli Sheikh Hamisi. Hayo ni maneno tu, lakini si mzuri. Ni mdudu katili, ni mdudu jeuri, ni mdudu anapenda ugomvi kiasili, kama ambavyo nyoka alivyo kiasili yake. Sasa na mjusi, ndio maana kumuua inakuwa inapendezwa zaidi kumuua unapomuona, hasa ambayo unamuona yuko katika bishara ambayo sio nzuri, kumuua inapendeza mjusi. Na ndio maana kama tulivyogusia tukasema hata Waswahili pia wakasema mjusi kafiri. Hawakukosea, kwa sababu riwaya zetu za Bwana Mtume na riwaya za Ahlulbeiti zinawasema vibaya wadudu hao. Na inaanzia kwa Nabiullah Ibrahimu hapa, moto anayechomwa Mtume, baba wa mitume, baba wa watu, yeye anaupuliza ili uendelee kuwaka. Ndivyo anapopuliziaga matatizo ya nyumbani, maradhi, migogoro ya nyumbani, ndivyo anapopuliza pulizia yaendelee. Sio mzuri. Na ni mdudu ambaye kama ukimkasirisha anaweza kukufuata kabisa hivi. Sasa labda ni mmekaa mjini hamjawaona wale mjusi ambaye ana kichwa chekundu, mkia sijui ni wa njano ule au wa kijani, viko tofauti tofauti, wa blue. Yule kama ukimkuta kwenye mapango kule kwenye mawe hii au kwenye mapango ya majumba ya magofu namna hii, ukimzuia na kufuata mpaka mwenyewe utamkimbia, si ndivyo? Sisi ambaye tumekuwa tunachunga huko tunawajua, anakufuata hivi mpaka mwenyewe utakimbia na utapiga yowe, na akija anaingia hapo. Ni jeuri, ni katili, usimuone hivyo, ni wa kuvimba tu hivi. Sasa historia yake hii hapa inaanzia kwa Nabii Ibrahim. Alikuwa anapuliza ule moto uendelee kuwaka, ndio maana tukamuita mjusi kafiri. Majina haya yameanzia kwa Nabii Ibrahim. Si mdudu mzuri. Unapomkuta nyumbani, jaribu kuwafukuza asikae kwenye manyumba. Na kama kuna aina fulani ya hali sio nzuri nyumbani ya kimaisha au ya malumbano, ya ugomvi, ya maradhi, na unapomuona zaidi, kama una uwezo wa kumtoa, mtoe. Sasa shida, kwa sababu manyumba yetu nayo unaweza kukuta imejaza kila kitu huko ndani.
Atakimbia huko, atajificha na wataona uvivu kumtafuta. Lakini kama una uwezo wa kumtoa, mtoe au muue. Yes, tumeelewana vizuri. Nyumba itakuwa salama. Kama ugomvi utaona utaisha, kama ni maradhi ilikuwa ya kupona, basi utaona yatapona haraka. Sasa huyu alikuwa upande wa pili, mjusi kafiri. Alafu pale pale wakana dhifdaun yadhhabu bilma'i liyutfi'u bihi an-nar. Na upande wa pili alikuwepo chura. Yeye alikuwa anaenda anachukua maji, anakuja kujaribu kuuzima na kuupoza ule moto. Kwa hiyo chura kwa kawaida unaposoma riwaya za Ahlul Bait, na riwaya ziko hapa nyingi, lakini ndio hivyo kwa sababu ya muda tutazitaja kwa Kiswahili hivyo kidogo kidogo kwa madhumuni yake. Chura anapolia anamsabihi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.